Wewe sioni tukiendelea.
Uliniambia Brian ni nani? Kazini yako.
My dear. My dear. Hizo message umesoma wewe ama unasikiza kwa masikio?
Ndio hizi, ndio hizi.
Ndio hizi nimeona. Dorothy, fanya hivi wewe, enda uchukue usijaribu kuniongelesha.
My dear. Gilbert. Gilbert. Nisikize Gilbert.
Enda chukua watoto, chukua vitu zako zote, si, na nisikupate kwa nyumba, nisikupate kwa nyumba, si, nisikupate kwa nyumba.
Gilbert. Come tuende kwa nyumba tuongee. Wacha kusikiza mambo ya stranger. Nilikuwa nimekuambia aje? Gilbert, nilikuwa nimekuambia aje? Come Gilbert tuongee.
Hiyo hakuna cha kuongea, hatuwezi solve hapa.
Come to solve. Hatuwezi solve kwa barabara. Tuende kwa nyumba, tuongelelee kwa nyumba, tu solve hii issue.
Chukua vitu zako na nimeenda.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
So guys, this is Pastor Show. Welcome to this channel. Tunawakaribisha sana. Sawa sawa. Make sure you have subscribed, umelike na umecomment kwa this piece of banger, piece of umbea. Ulikuwepo? I think hii ni couple hii. Si ndio? Oh, this couple. Excuse? Ni ajeni? Nauliza aje? Hii njia inaitoa mtu wapi? Nilikuwa nataka kwenda huku side za TRM, nikafika hapa nikapotea kidogo.
Aha.
So niko confused. Hii njia nikitaka kwenda TRM itanitoa kweli?
Hii njia itabidi uteremke, utapata main road hapo hapo, utapandia hapo gari itakupeleka mpaka mahali unaenda.
Eh. Eh. Aha. Aha. Oh, gari iko hapa hivi.
Gari ziko hapo.
Unadhani inaweza kuwa how much?
Kama ni pesa mingi inaweza kuwa 50.
Oh, ni matatu.
Matatu.
Siwezi pata nduthi juu matatu naona inakuanga vipi?
Yes, by the way, nduthi unaweza pata, na nduthi nzuri ni hizi nduthi za boda hizi za nini, Uber.
Eh.
Nduthi itamlipisha expense.
Uber.
Nduthi ni expensive.
Itakuwa expensive? Hapana, lakini
Eh.
Nduthi ni expensive.
hata itategemea na mfuko yake vile mwenyewe yuko.
But
Unadhani inaweza chukua how much hivi?
like 300.
300.
Yeah, kutoka hapo kwenda hapo TRM ni like 300.
Aha. 3 so.
Yeah.
But ni unajua naogopa watu wa nduthi sana siku hizi.
Wengi si wazuri watu wa nduthi,
Juu wanajua akiona uso mpya wanajua ni mgeni.
Heri upande matatu.
tabia zao pia.
Hauwezi kuwa na best yako maybe mwenye wa nduthi mwenye unajua uniconnect.
Hata sisi ni wageni hapa tu, tumefanya kuja hivi karibuni, lakini palikuwa tunakaa ingekuwa ni huko tungekuconnect.
Okay. Oh, nyinyi wageni huku.
Sisi ni wageni huko chaka sana,
Hatujakaa sana.
Ndo mmehamia hapa.
Yeah.
ndio tumehamia kwa sababu bado ni wageni.
Okay.
Yes.
Ah, na juu hata nilikuwa naenda huku TRM, nilikuwa naenda mimi ni content creator. Na mimi huwa na deal na mambo na couple content. Couple content namaanisha natafutanga watu wako kwa ndoa, tunaongea nao then tunawazawadi 30,000. Juu ndio nilikuwa nakimbilia huku TRM. But juu naona nyinyi maybe mko wawili, inaweza kuwa nyinyi ni bibi na bwana, maybe mnaweza kuwa mnaangukia hii pesa pia.
Huyu ni bibi yangu,
Yeah, huyu ni mzee wangu.
Ah,
bibi yangu huyu.
Yeah.
si basi mnaweza pata hii pesa yenye pia tunapeana pia nyinyi muipate.
Na vile tuna shida ya pesa hata sasa vile hii situchukue hii pesa.
My dear. Hiyo ni pesa mzuri. Hiyo ni pesa
Sasa ndio shule zimefunguliwa, ule mtoto wetu mwingine anataka pesa aende shule na tujafanya budget bado.
school fees. Za grade 10. Grade 10.
So mnaweza kuwa willing.
Sana.
Tunaweza kuwa willing pesa, tunatafuta pesa, tunatafuta pesa.
Mnatafuta pesa. Si tunaongea, mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaendea mtoi shule.
Tuko tu shughuli tu hapa hivi, tunaenda hapa hivi kwa shule tuangalie mambo ya shule.
Aha. Oh, mnaendea mtoto shule. Si basi tuongee tu kidogo juu tunakwanga tupeanangi tu hivyo hivyo hiyo pesa. Tunakuwa tunaulizana maswali kidogo tu. Ukizipita zote then tunawapea pesa.
Aha.
Maswali kama unajua ndoa Ndoa ni kitu ingine ngumu sana kuielewa, na ndoa iko na changamoto zake. At least ukitupatia ka advice kuhusiana na ndoa, unapeana advice venye ndoa inakuanga, mtu akiingia kwa ndoa anafaa kae hivi, kenye wewe umefanya mkakuwa kwa hii ndoa yako ukasimamisha, vitu kama hizo. Ukitusaidia hivyo tunakupatia 30,000.
Sasa mimi kama unaona bibi yangu tumekaa na yeye sasa ni kwa ndoa tukakaa na miaka 20.
Sasa mko miaka 20.
Yeah, tuko na 20 years.
Miaka 20.
Mnanifurahisha. Si acheni, ukiangalia pale venye niliwaambia mimi ni content creator, ile ni kamera. Na saa hii venye ina nini ina record. Sijui kama mko comfortable, unajua pia si kila mtu anatakanga kurekodiwa.
Tuko comfortable. Tuko comfortable.
Tuko sawa.
Uko sawa?
Tuko sawa na.
So acha nikuwekee mic ndio ukiongea tukusikie vizuri.
Sawa.
Si ndio? Hii ni mic. So ukiongea at least wale watu wako pale wanakuwatch, wanakusikia.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mkubwa unasema tusimame aje? Hivi tuko sawa? Mzee arudi hivi? Haya, wanasema usimame hivi ndio kamera ikuone.
Sawa.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Gilbert Anyoli.
Gilbert Anyoli.
Anyoli. Yes.
Kijana wa wapi?
Kutoka huko Kakamega huko.
Wow. Kakamega ni kubwa.
Kakamega mimi natoka Vihiga.
Vihiga.
Yes.
Vihiga County.
Vihiga County.
Ah, Vihiga kumbe iko ndani ya Kakamega.
Iko ndani ya Kakamega hiyo.
Mimi nafikirianga ni nini kivyake.
Hapana, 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 hapana.
Ah.
Iko ndani ya Kakamega.
Pale Mumias, Mumias karibu na Mumias.
Ndio huko sasa. Sasa sisi tumepita Mumias, sisi tuko pande ile ya Wanyore, wale wanasikianga ati wanavuta bangi huko.
Sasa ndio nyinyi.
Ndio sisi sasa. Lakini mimi sivuti. Mimi sivuti. Mimi sivuti. Yeah.
Lakini mbona mliangusha Mumias Company? Nyinyi si watu wazuri nyinyi Waluhya.
Si ni serikali.
Ah, msiekele serikali.
Serikali, unajua pia ukiongea kwa serikali sana itakuficha.
Msiekele serikali.
Au ukiangalia tu unanyamaza juu unaona.
Unanyamaza. Lakini si ni nyinyi wakazi wa pale mkaamua kuangusha tu Mumias.
Wakazi waliangusha sababu pia miwa zao wanakula bure. Ukipeleka pale haulipwi, sasa utafanya kazi ya bure.
Okay. Oh, so mlikuwa wakipeleka pale kampuni walipi, wakakata kupeleka.
Hawapati malipo, kampuni hawalipi. Wakakataa kupeleka miwa. Yes.
Siku hizi unaona venye tunakula sukari za Uganda
Inabidi sasa tutafanya nini?
na kampuni yetu iko wapi imelala.
Tena vitu mingi zimelala zetu za Kenya hapa. Vitu mingi zimelala.
Wewe kama before hata tuendelee, wewe kama mkazi wa Western unaweza ambia serikali nini kuhusiana na hiyo Mumias ukiangalia ile kama
Mimi serikali ile tunaweza iambia vijana wanataka ajira, si mimi. Juu hata mimi sijaajiriwa. Vijana wanataka ajira, hata mtoto wangu anataka ajira. Wakaweza fungua hiyo Mumias, vijana wengi wale wamekaa hivyo idle watapata kazi. Hata kasi mtoto wangu, lakini itachangia vijana wapate na wakipata kazi tutainua uchumi wetu.
kweli. So wafungue Mumias,
Wafungue Mumias ili vijana wapate kazi.
napenda hiyo. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina ni Dorothy Nduko kutoka Makueni.
Dorothy. Ah, Dorothy Nduko, Makueni County, kwa Kalonzo Omusiata.
Yeah. Yeah. Yes. Ndio huko. Nesa. Hey, yeah.
Okay. From Mumia, from Vihiga to Makueni.
Mpaka huko kote.
Makueni, yeah.
Yes.
Hey, mzee pia unatembea.
Inabidi utembee Gilbert Anyoli.
Umesema unaitwa Onyole? Anyoli.
Yes.
Anyoli unatembea. Ni yeye alikuja huko ama ni wewe ulienda huko?
Jua
Mlipatanaje?
hii kupatana, si unajua hii kupatana ni mambo ya Mungu.
Kweli?
Hii kupatana ni mambo ya Mungu kwa sababu si ati tulisoma pamoja.
Mtu anajuanga aje? Ehe.
Hii macho tu ndio ilileta hiyo mapenzi.
Yeah.
Kupatana tukaanza kuangalia, macho ikakuwa refu, nikajua jina.
Aha. Aha.
Baada ya kujua jina
Hiyo ulikuwa wapi? Ulikuwa huko Makueni ama alikuwa Western?
hapa Nairobi.
Ah, huko Nairobi.
Hapa Nairobi.
Ala, nyinyi kumbe mmekaa Nairobi sana.
Nairobi tumekaa.
Sana, sana.
Ah.
Tumekaa sana.
Ehe. Ukamuona?
Kamuona macho ikavuta sana.
Aha.
Nikaona hii ni kitu naweza kaa nayo, Mungu amenipatia bure.
Kweli?
Lakini si bure alinipatia.
Aha.
Akajua watu wetu, nikajua watu wao.
Mhm.
Tukajuana zaidi.
Okay.
Hapo hapo katika hiyo urafiki, basi tukajipata sasa tuko pamoja tena.
Yeah.
Ingine ikakuwa ni history.
Bas sasa ndo tunakaa hivyo
Yeah.
Mko na mtoto?
sasa.
Watoto.
Kwani mko na watoto wangapi?
Watoto watatu.
Ai. Yeah.
Watatu.
Yes.
Yeah.
Miaka 20 kwa ndoa.
Yes.
Miaka 20 kwa ndoa, watoto watatu.
Watoto watatu. Lakini nikiangalia mama anakaa young sana.
Si unajua
Kwani ulimuoa akiwa mdogo ama ni Wakamba wazeekangi wenye wanasema?
hapana.
Unajua huwa wanasema Mkamba ni mtu ni ngumu sana azeeke.
Unajua hata ile kitu iko, hata ukiwa mwanaume Unaangalianga kitu nzuri, ile kitu imekupendeza. Hata wale unakimbilia wamama ndio hatukatai, lakini pia unachagua kitu pia ukitembea na hivyo unasikia pia mimi natembea na mtu.
So uliona Nduku.
Yes.
Bas.
Ukasema huyu hapa sipanduki.
Hapa sibanduki. Na ikakuwa ni hapo na ni hapo.
Ashaleta mahari kwenu?
Ashaleta mahari.
Ashaleta?
Kitambo. Kitambo. Yeah.
Ah, wameng'ang'ana. Unajua ni ngumu upate watu kama nyinyi umepeleka mahari. Mnajua mnakaanga tu na mpeleki mahari.
Ashaleta.
Sasa hii wewe ni wake officially.
Mimi ni wake officially.
Wow.
Officially.
Amekupeleka nyumbani?
Yes.
Akishakujengea nyumba?
Ashanijengea. Hata Disemba tumekuwa huko na watoto. Tuko fine.
Unasikianga aje wakati umeenda nyumbani unapata mother-in-law? Mother-in-law wako ama li
Ah, mother-in-law aliondoka, lakini bado kwa boma kuna watu.
Yeah.
Familia yote iko.
So yeye hajaona mother-in-law.
Yeye hajaona mother-in-law.
Nani na nani walienda kama wazazi kwako?
Wazazi wote.
Tuseme venye ulikuwa unapeleka mahari, kuna wale walienda kama wazazi.
Wale walienda kama wazazi, kuna mjomba wangu na kuna bado watu wa familia wale wa karibu, wale naweza ita baba kwa familia ya kina baba. Hao ndio tuliambatana nao tukajua kwa kina Nduku.
Okay.
Yeah.
Nduku, wakati uliingia kwa boma, maybe kulikuwa na vita vita kidogo ya familia wakutaki nini?
Ilikuwa changamoto kidogo lakini haikukuwa zaidi, haikukuwa mingi. Ndio maana nilivumilia mpaka sai.
Umesema ulivumilia.
Yeah.
Hapo hapo kwa maneno yako kuvumilia.
Yeah.
Unajua ndoa tunasikianga sisi huku nje venye tunasikia eti yo ndoa bibi mkikaa na bibi bwana oh bwana saa zingine anasumbua bibi ni kusumbua. Wewe venye wewe umetuambia mambo na kuvumilia na hii ndoa yako miaka 20.
Yeah.
Ni nini hiyo umelearn kuhusiana na ndoa? Please pia utupe advice kidogo.
Ndoa ni ngumu lakini ni kuvumiliana. Ni kuvumiliana.
Si kupendana tena.
Ni kuvumiliana. Mapenzi iko ndani ya kuvumiliana. Juu kama si mapenzi hatuwezi vumiliana.
But nasikianga mapenzi kiisha unabaki kuvumilia.
Hapana. Mapenzi iko ndani ya kuvumilia. Yeah.
So wewe changamoto gani kubwa ushaipitia kwa hii ndoa yako kama mwanamke?
Hii ndoa yangu nimepitia changamoto kidogo tu, saa yenye hayuko kazi ni kugongana, kupigana kidogo juu ya kazi tu. Akikosa kazi kwa nyumba hakuna amani. Yeah. Lakini ile ingine tuko sawa. Yeah.
Ni ukweli wa Kamba kuacha nyumba inakuanga ngumu.
Ngumu sana.
Siri yenu inakuanga nini?
Siri yetu.
Si at least mtupatie siri ndio pia sisi hata niende nioe Mkamba pia mimi anishikilie venye unashikilia mwingine.
Ni kuvumilia. Kuamua, unaamua na roho.
Hao wengine wajui kuvumilia.
Unaamua kutoka kwa roho.
Unataka kumaanisha hakuna Mluya anajua kuvumilia?
Unaamua kutoka kwa roho, nimeingia kwa ndoa na nimeamua kuoleka. Kwa hivyo mimi nilitoka nikijua nimeenda kuoleka, sikuenda kufanya mchezo.
Sio kidhito.
Sige dhito ama kamote.
Hey. Ni story tunasikianga tu.
Hey.
Wanasemanga Wakamba kama kuna tribe yenye haiwezi achilia ndoa yake Ni Mkamba.
Wakamba. Mkamba.
Na ukioa bibi Mkamba, Umeangukia bibi.
Ah, umeangukia bibi. Umeangukia bibi hapo.
Umeangukia bibi.
Na sikubahatisha.
Out of experience.
Ah, sikubahatisha hapo.
Kama wewe unaweza sema nini kuhusiana na bibi yako?
Mimi huyu bibi yangu namuamini. Pale nimetoka na yeye ni mbali ndugu yangu. Hata nikisikia mtu akimuongelelea hapa nje nasikianga nikana nichokoza, nasikia vibaya sana. Sitakanga hata mtu amuongelelee. Na hiyo changamoto hata umeuliza ni ukweli. Juu hata kwa familia walijaribu kuleta mambo mengi, huyu ameacha kabila yake.
Hata nilikuwa nikuulize hiyo swali.
Sijui ameenda, sijui Ukambani, sijui huko Wakamba, sijui aliona nini, Sijui ati nini, hao watakuja.
Wachawi. Hawakumuita mchawi.
Walisema mambo mingi, lakini yote nikaambia huyu Mungu, siwe ni Mungu eh. Huyu ndo umenipatia eh. Huyo ndo mimi nataka. Wacha waseme tu, lakini huyu ndo ndakaa na yeye. Kila mtu atafute mtu wake. Bas. Na mpaka sasa hizi tuko na yeye. Na maisha inaendelea.
Huwa tunasikia na ni wewe sasa utatukonfirmia story tu. Huwa tunasikia wanasemanga Mkamba huwa anapenda kugawa. Hatujui anagawa nini, lakini tunajua wanasemanga Wakamba wanapenda kugawa. Ni ukweli?
Ni ukweli hiyo, hata mimi nilisikia, lakini kwa huyu wangu sijaona. Na wale wanagawa wanajua wanagawa nini, lakini kwa huyu wangu mimi hajanigawia. Mimi tunapendana na ni wangu ni wangu. Kwa wengine wanasema hao ndo wanajua.
Kwa huyu wangu mimi nime experience, sijaona akigawa. Na ile siku ndaona akigawa ndo ndaamini. Jua siwezi amini kama sijaona.
Wewe ni Thomas.
Sisi ni Waafrika.
Wanasema Thomas lazima aliambiwa Yesu amefufuka akaenda kuana na macho.
Ndaamini kweli hayuko. Mimi ile siku ndapata ndanione ndo ndaamini. Lakini wacha tu waseme.
Ni ukweli ama ni kuharibia Wakamba jina?
Huwa wanatuharibia jina. Hatujui kugawa. Juu sisi tukienda kuoleka tunaenda na roho moja na umeamua huyo ndio bwana yako. Sasa unagawa nini? Na ukigawa utabakishia mzee nini?
Hata mimi nashindwa.
Mimi najua wanatuharibianga tu jina.
Ni jina
Hata wachawi wengi wako Ukambani, wagawaji wako Ukambani. Mimi najua hiyo ni kutuharibia jina.
Unafikiria ni kwa nini waliamua tu wakaona tu ni hii Wakamba?
Wanatuharibia.
Mbona wangesema Mjaluo, waseme Mkikuyu? Mbona walisema tu Wakamba?
Sijui ni kwa nini walisema ni Wakamba.
Ama ni wivu juu wasichana Wakamba wanakuanga warembo.
Warembo, hawazeeki, ni kama ni wivu tuseme.
Okay.
Tuseme ni wivu.
Umesema ni wivu.
Ni wivu.
Venye umekaa kwa ndoa saa hii.
Yeah.
Advice gani unaweza pewa mama hapa nje? Unajua mama wengi ni ngumu wavumilie ndoa ifike miaka 20. Wengi wanafikanga miaka 3, maybe venye umesema kama kuna changamoto ya pesa, wanaona au mzee anisaidie, wanatoka. Wengine wanavumilianga tu juu ya watoto.
Yeah.
According to you, umevumilia, umeniambia tu juu ya mapenzi ukavumilia. Advice gani unaweza pewa mama hapa nje?
Hapa nje naweza ambia wamama, ndoa si rahisi na kuvumiliana kwa nyumba si rahisi. Lakini wacha niwaambie vizuri sana, mkishakaa pamoja watu wawili, lazima changamoto ikuwe na lazima wanasemanga nini, chuma zimewekwa mahali pamoja lazima zingongane. Si ndio?
Lazima zitoe sauti.
Lazima zingongane. Na hiyo ni lazima kwa ndoa. Na saa yenye zimegongana, si ati mnaachana. Mnakaa, mna solve na mnaendelea na maisha. Yeah.
Maybe kuna time ushaifuria mzee.
Hiyo ni lazima. Hiyo ni kawaida kwa ndoa.
Hiyo wakati umefura.
Kufura. Amekuja hana pesa. Watoto ndio hao wanalia njaa. Nitamchekesha.
Na hizi vitu pia, unajua hizi vitu pia tunapitianga tikando hapo, unasangia tunakula tuacha nimalize stress. Sasa unakuja hivyo huna kitu, unapata kwa nyumba kumefurugana, mama huku amefura.
Ndio hiyo. Amefika. Ndio hiyo. Lazima utafura. Ndoa si rahisi. Yeah.
Kwa hivyo unaambia wenye hawajaoleka wasioleke.
Waoleke. Si ati wasioleke juu mimi ninawaambia out of experience, waoleke. Lakini wajue si rahisi. Wavumilie. Kama umetoka umeamua kuoleka, kaa ndani ya ndoa na uvumilie. Utapitia mengi na uvumilie. Yeah.
Wow. Mzee.
Sema mzee.
Unaweza pia wazee vijana kama sisi. Unajua wengi vijana, mimi acha niseme ni kama mtoto wako.
Kweli?
Wengi tunapendanga tu ile yenye tunataka, tunagonga, tunaenda mbio.
Mnaenda,
Hatutaki
Majukumu.
Majukumu, majukumu.
Si ni Kama wewe ulioa maybe ukiwa kijana, umefika sasa hii uzee, advice gani unaweza pea vijana?
Mimi vijana kitu naweza waambia, vijana waache kurukaruka na kuyumbayumba. Kijana atafute hata kama ni kazi yoyote, hata kama ni ya mjengo, kazi tu ile inaweza mlipa, asichukue kitu ya mtu. Akikaa kaa hivi aone mtu amempendeza na ukweli ako na hakika huyu na ule mtu pia ni mzuri na hakika wanaweza pendana, achukue, aache kurukaruka juu pia siku hizi ni kubaya, kuna magonjwa na tena wanawake wa sasa ukirukaruka kwa wengi kuna kitu utapata. Tafuta tu mmoja, kaa na yeye, mvumiliane naye kwa maisha yenyu. Juu hii maisha ni kuvumilia, lakini ukisema urukaruke hutamaliza hii mchezo, hauwezi maliza.
Ulizaliwa ukaipata na utakufa
Utaiacha.
Utaiacha.
Yeah.
Nimependa advice yako.
Yeah.
Na nimependa advice yenu kabisa. Na juu mmenifurahisha, nataka niwape hii hela.
Hayo tutashukuru.
Nataka niwape 30,000.
Tutashukuru.
Tutashukuru.
Before niwape pesa, kuna kitu nataka ni confirm kwanza.
Nini tena?
Maybe kuna siku ishaifika ukashuku bibi yako anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa.
Hapana, hapana, hapana. Kwa ile miaka tumekaa, namwamini sana bibi yangu.
Maybe tuseme
Unajua watu wanasemanga wanaume ndio wana macho refu, pia wanawake ndio wana macho refu, lakini wangu sijamuona bado. Yeah.
Hey, babe, huyu mtu si mtapeli ni nini?
Mtu unajua hata mimi hata ni kama simuelewi.
Hapana. Ni swali tu, unajua ni tuko kwa final steps.
Na wewe ulikuwa unaenda wapi kwanza?
Mimi nilikuwa hapa hivi, nilikuwa nimewambia nilikuwa naenda nini?
Kuna maswali mingi babe.
Unajua ni advice tu tunasaidia. Na wewe mmenipea advice mzuri.
Okay. Okay.
Na mimi lazima ni appreciate.
Na si utachelewa pale ulikuwa unaenda?
Okay.
Ah, sina issue.
Okay.
Hiyo haina tatizo. Bora mimi niwasaidie nyinyi, at least unajua furaha yangu ni nimesaidia wa familia fulani. At least hata nikienda mahali pengine nimesaidia another family. At the end mi hata ni Mungu atanilipa.
Na si ujaribu basi usichelewe, na pia si tusichelewe juu ya kwenda kuchukua watoto shule.
Atupee tu pesa tuende.
Si ndio?
Eh.
Acha nikuulize swali mama.
Yeah.
Maybe venye unasema mzee time anakuja bila pesa. Ushaishuku maybe hiyo pesa yake anapeleka maybe kwingine ako na kachungua iko nje. Juu wanaume naye unajua wanaume sisi ni tuliumbiwa na tamaa.
Mimi na hii kazi yangu.
Sijawahi mshuku.
Eh?
Sijawahi mshuku.
Mbona mzee umeanza kujitetea mapema?
Hey.
Na unajua lazima nijitetee.
Sijawahi mshuku.
Hii kazi yangu ina pesa ndogo sana, siwezi ruka ruka nje.
Sijawahi. Sijawahi mshuku.
Hai, hapana.
Sijawahi.
Eh?
Sijawahi hata.
Mimi.
Kwa nini unamaanisha ukipata pesa unaweza ruka ruka nje?
Ah, hapana, hata sitaki.
So umesema hivi?
Huko nilitoka.
Eh.
Hiyo njia nilipita nikatosheka. Nikapata tu njia moja na hii inanitosha.
Acha ni confirm kitu. Hii kitu mnaniambia hapa ni ukweli. Sawa sawa?
Yeah.
Huendi nje ya ndoa, huendi nje ya ndoa venye unasema.
Ndio.
Yes.
Nataka tu ni confirm. Na unajua nita confirm aje? Nitachukua simu zenu.
Simu tena.
Simu.
Naangalia messages, hata si M-Pesa, message. In case nipate kuna mtu umeandikia I love you ambaye sio bibi yako, nitajua una cheat.
Simu.
Na ukatoroka nayo.
Siwezi toroka na simu. Ukiangalia ile kamera, Mimi naitwa Thompson.
Umesema jina unaitwa? Thompson.
Thompson Odhiambo.
Thompson Odhiambo.
Exactly. Hata huyu ni jirani yangu huko nyumbani.
Oh.
Huyu ni jirani yangu kabisa.
Unajua huko tuko Nairobi.
Mimi natoka hapo Busia.
Hapa tuko Nairobi.
Hey.
Unajua Nairobi tukupatana, watu wanapatana vile tumepatana hivi kwa njia.
Nairobi.
Na ndio hiyo nataka niwasaidie.
Na kazi ni mingi Nairobi, my dear.
Unajua acha nikwambie ukweli.
Yeah.
Hata niwe nasaidia. Unajua kwa nini? Sasa hii tuseme nimekupea 30,000, nimepea mzee pap hii pesa.
Yeah.
Na maybe mzee ako na mpango wa kando nje. Unadhani hii pesa utakula hata na watoto?
Siwezi, najua.
Huwezi kula hiyo pesa, si ndio?
Siwezi. Hata nikipata napata kakuota.
Exactly.
Okay.
Hata maybe atakupatia 1000, akudanganye hiyo ingine sijui nimeweka wapi, kumbe amepatia nani?
Mpango wa kando.
Exactly.
Ni kweli.
So ndio tu avoid hiyo. Tunatakanga tu confirm auendi nje ya ndoa, auendi nje ya ndoa.
Asema kwa ufupi ulikuwa unataka aje?
Ku confirm auendi nje ya ndoa nikupe hii hela.
Sasa
Na si unipe pesa?
Sija confirm, nipe simu.
Aje. Unataka simu?
Simu tu.
Unapeana simu wewe.
Hata nimpe, siwache tujue ukweli ni simu ni yangu si yako. Shika.
Tole password. Naona mzee unajiamini sana.
Simu ni yangu.
My dear, hiyo yako ikienda usiende yangu.
Ah, pana jali.
Haiwezi enda, acha hata tufanye aje? Hata nikae katikati yenu. Ndio ile yenye siwezi toroka na simu.
Umshike pande hiyo, kama ataenda mshike pande hiyo, nimshike pande hii.
Wewe nitolee yako, nipatilie.
Sawa.
Kwani pesa unaweka kwa simu ama una cash?
Sasa ninyi mtaniambia kama mnataka cash ama ya simu, tuko na zote both.
Sawa.
Asituweke kwa simu,
Kama ni cash ni sawa.
Sawa, angalia simu tupatie pesa.
Anaweza reverse asiweke kwa simu, sawa?
Nisaidie simu yako. Nikuulize swali. Hii simu yako umesave bibi yako aje?
Ah. Bibi yangu tu kama jina, majina zile zake tu. Babes umwambie jina.
Mimi nimesave my love yangu.
Nataka yeye yake. Nijue venye amekusave kwa hii simu.
Yangu si ni my love pia. Mimi sina mambo mengi.
Namba yako ni 07
17 6 6 682.
17 Achia hapo 682. Sitaki useme yote watu wakupigie simu.
Sawa. Sawa sawa.
Naona ukweli amekusave my love. My lovely wife, hivyo ndio amekusave.
Yeah.
Ndio hiyo.
Sawa sawa.
Okay.
Nikuuliza swali.
Yes.
Nani unapenda kuongea nao sana kwa hii simu yako?
Marafiki wale wa kazi.
Kama nani?
Hapo kuna Masharia.
Nitakuwa naangalia za wanawake na kuuliza. Za wanaume sitakuuliza. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kama hapa naona mliongea na mtu anaitwa Jane, mliongea saa 3 za asubuhi, saa 3:30, anaitwa Jane. Jane ni nani?
Huyo achana naye, huyo ni kazini yangu. Jane huyo ni kazini yangu.
Jane namjua.
Okay. Roseline ni nani?
Ah, huyo ni dada yangu huyo. Huyo ni dada,
Ni dada yake, ni dada yake.
Ni ukweli.
Yeah.
Kuna wengi.
Christine.
Huyo bado ni dada.
Unamfahamu?
Huyo ni dada yake.
Okay. Napenda hivyo. Mama akikubali mimi napita. Kuna huyu mwenye anaitwa Kate.
Kate ni dada ya bibi yangu huyo.
Shemeji yako.
Huyo ni shemeji yangu.
Ni ukweli?
Kweli kweli.
Kuna kitu uhusiano yote
Ah, kuna. Huyo ni shemeji.
Okay. Unajua unasemanga shemeji, kikwetu wanasemanga shemeji ni mboga.
Eh, ndivyo hivyo, lakini unajua pia usigeuze iwe mboga kabisa. Utaharibu nyumba.
Kikwetu wanasemanga shemeji ni mboga. Kuna huyu mwingine though nimeona umemsave sis, ni kama ni sister yako. Umemsave sis Dama.
Eh, huyo ni sister.
Ni sister yako.
Eh, wa ile nyumba ingine.
Sister yake.
Okay. Acha niende WhatsApp. WhatsApp yako iko wapi kwa hii simu?
Iko tu hapa juu. Yeah.
Wewe unashika hii simu ya bwanako?
Eh, ni huwa anashika.
Mwisho uliishika lini?
Juzi.
Okay. Wewe una delete message mzee za WhatsApp?
Ah, sana sana mimi delete.
Za WhatsApp?
Eh.
Kama gani una deleting kama gani?
Mingi hata zingine zingine sishindiliangi hata nikiangalia.
Ama ni zile za mapenzi una delete bibi asione?
Hizo na hata si za mapenzi mingi mimi na deleting. Juu hata hiyo kwa hiyo WhatsApp sipendi. Miaka zangu hata ziniruhusu hapo. Mambo ni mingi ya kufikiria. Sasa WhatsApp, Fanya.
Naweza fanya kitu. Naweza retrieve message zote zenye ushai delete.
Eh, sawa.
Naweza retrieve.
Eh.
Niweke hapa anti delete. Hata ni in case kama kuna kitu uli delete ya mapenzi ama kitu yoyote Itarudi tu.
Itajulikana. Ndio tupatie pesa.
Eh, itarudi tu.
Na hii pesa.
Mama jua ukweli, si
Yeah. Naweza taka kujua ukweli lakini sijai mshuku.
Hii pesa ina mambo mingi.
Sijai mshuku. Yeah.
Nikuulize swali. Umesave mzee yako aje kwa simu yako?
My love.
07 namba yako 07 97 Achia hapo.
97 72.
Maana amekusave my lovely husband. Na mnapendana.
Yeah.
Nikuulize pia, nitakuwa nakuuliza tu za wanaume peke yake.
Yeah.
Kuna mtu naona mliongea na yeye, mliongea saa 1 za asubuhi. Anaitwa Ochieng, ni nani?
Ochieng ni brother yangu.
Brother yako.
Brother yangu kutoka kwa ile familia ingine.
We.
Anti yangu ameoleka Ujaluoni.
Na huyo Oh, sawa.
Sasa huyo si ni brother yangu? Eh.
Na huyo Ochieng ni mgeni na
Anti yangu ameoleka huko. Sasa huyo si ni mtoto wake? Huyo si ni brother yangu?
Ni kazini yako.
Yeah, kazini yangu si ni kama brother yangu.
Ochieng.
Mzee unamjua?
Hata hiyo jina unajua hata imenistua sana. Ochieng.
Ochieng ni kijana ya Kijaluo yetu.
Ule anti yangu anaitwa Ndinda.
Na mbona sijasikia?
Watoto wake unawajua wote? Anti Ndinda.
My love.
Watoto wake unawajua?
My love. Naona niko navuka mpaka.
Hebu chukua simu yako.
Naona niko navuka mpaka.
Pigia auntie.
Acha before tuendelee.
Hebu pigia auntie.
Acha tuende WhatsApp.
Hebu endelea.
Unaona wanaongea sana na Ochieng by the way.
Ochieng.
Acha tuende WhatsApp. Hey, hey.
By the way alikuwa ananitafutia kazi.
Kazi.
Eh.
Ataniambia kuna lalanga njaa.
ananitafutia kazi.
Kama ukuli.
Eh?
Kwanza huyo Ochieng.
Saa hii maisha ni ngumu babe. Ni ulete 5 bob naleta 2 bob.
Ochieng.
Unachanganya. Hebu pigia Auntie Ndinda akuambie.
Pana. Mwenyewe ndafanya uchunguzi.
Sawa sawa.
Ndafanya uchunguzi mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Hebu jaribu tena, unaweza pata mwingine wale ule mimi sijui.
Nimeingia WhatsApp nika search the word na kumiss.
Eh?
Huyo Ochieng na miss. Ama ni nani tena?
Mimi nimeenda kwa search nika search the word na kumiss. Sawa sawa.
Yeah.
Kusearch the word na kumiss imeniletea watu wangapi?
Wawili.
Imeniletea Ochieng.
Aha. Kazini yako?
Nikaniletea kuna this guy ambaye anajiita Brian.
Brian ni nani tena huyo?
Kuna Ochieng na Brian.
Brian. Brian si ni yule kazini yangu mkubwa.
Na wanakumiss.
Si ndio?
Aya, acha tuangalie.
Hebu angalia vizuri.
Acha tuingie kwa messages tuone.
Babe, mimi, babe.
Mimi naona ni kama hapa mtu mmoja arudi kwa nyumba.
Babe. Ujui Brian?
Yaani hiyo maisha yote nimejitolea kuishi na wewe kwa hiyo ndoa yote kwa hizo miaka zote.
Of all the people ujui Brian?
Eh?
Ujui Brian?
Yaani unasema ile mambo nimekufanyia.
Ujui Brian?
Mungu wangu.
Hata nitaanza na nini za Ochieng sasa.
Eh.
Ndio niende kwa Brian.
Angalia.
Ochieng ndo alimwanzia mambo akajibu poa. Sawa sawa. Ochieng akamuuliza Kwani umepotelea wapi? Juu hata nimekuwa home na sijakuona. Bibi yako akajibu, ah, ni venye nilikuwa tu, oh, ni venye nilikujanga huku Nairobi, siku hizi siko ushago. Ochieng akamuuliza, ai, kwani
Ndugu yangu, siuachie tu hapo juu.
Kidogo tu. Ochieng akamuuliza, Nairobi kwa nani? Kwako ama kwani uliamua kupanga nyumba? Akamwambia, niliamua kujipangia nyumba. Ochieng akamwambia, akamuuliza, na mbona hukuniambia? Si heri ungeniambia na hata mimi nilikuwa tuko Nairobi, at least nikaa huko kwako. Huyo akamwambia, haina shida, ulikuwa unataka aje? Ochieng akamwambia, ni venye nilikuwa nimekumiss, that's why nilikuwa nimekuja kukutembelea. Kwani umeshasahau mapenzi yetu?
Ochieng ni nani?
Bibi yako akajibu akamwambia, hapana, sijasahau, ni venye lazima tutafute pesa. Aha. Ochieng akamwambia, na by the way kuna rumors nasikia sikia huko na sijui kama ni ukweli. Akamuuliza, ni gani my dear? Ochieng akamuuliza, nasikia uko married, ni ukweli? Ati umeoleka? Bibi yako akajibu akamwambia, nani amesema? Nani alisema nimeoleka? Ochieng akamwambia, nikusikia tu but I'm not sure. That's why hata nimekuja kwenu kuconfirm kama ni ukweli. Na yet nimepata hauyuko. Bibi yake akamwambia, mimi sijaoleka, ni vile tu niko kwangu na niko kazi. Kwani sasa mtu atafanya kazi na amani? Akamwambia, Ochieng akamjibu akamwambia, okay, sikuwa na ubaya, ni venye tu nilishtuka na tulikuwa tumeaidiana tutakuwa pamoja. That's why umesikia nimekuuliza, but sina ubaya love.
Ndugu yangu, siumalizie hapo.
Huyu akamwambia, bibi yake akamwambia, but sipendi venye unanishukushuku. Kama hauniamini heri mapenzi iishe. Juu mimi sipendi mapenzi ya kushukushuku. Ochieng akamwambia, hapana, si nishakwambia si kwa ubaya. Bibi yake akamwambia, ni sawa, ebu nitumie, oh, ebu niweke kitu. Akamwambia, Ochieng akamwambia, kama gani? Akamwambia, si wewe unajua. Ochieng akamwambia, mimi sijui, najua tu kitu moja, mrija. Akamwambia, we kuwa serious, hii si masaa za kuongelelea mrija, hii ni masaa ya, oh, ni masaa yenye tuko serious, niweke ka lunch.
Hey, Dorothy.
Ochieng akamuuliza tena, Ochieng hapa tena amemuuliza, are you sure you are not married? Juu naona ni kama uko married. Akamwambia Ochieng, kama hutaki shughuli zangu, nimekwambia vizuri, let us end this relationship. Ochieng akamuuliza, can I video call you? Akamwambia yeah. Waka video call hapo akaongea.
Dorothy.
This another day. Hi, mbona ikifika saa 1 ushiki simu? Kwani issue ni? Akamwambia hapana, ni venye simu yangu huwa inasumbua but nishaitengeneza saa hii itakuwa sawa. Akamuuliza, kwani inasumbuanga tu by saa 1? Kwani ni nini nafaa kujua yenye sijui? Bibi yako akajibu akamwambia, there is nothing, na sijui mbona uko very insecure.
Dorothy.
Yes,
Hapo ndipo tumefikishana na wewe.
Hapana.
Hapo ndo tumefikishana na wewe.
Gilbert, nilikuambia mambo ya stranger kwa barabara. Umesoma hizo message, umesoma ama umesikiza tu zikisomwa?
Dorothy.
Umesoma? Umezisoma?
Message zake na Brian.
Dorothy.
Umezisoma?
Dorothy.
Sikiza message zake na Brian.
Dorothy.
Gilbert.
Brian anamwanzia hi love. Ni ameanza hi love, umepotea sana siku hizi, kwani nilikubore? Brian akajibu akamwambia hapana, ni venye nimekuwa tu busy. Akamwambia he, nilishindwa kwani haukupenda mechi? Mbona after that ulikuja tu, Mbona after that ulikuja tu ukanyamaza?
Wanachezeanga timu gani?
Akamwambia ni venye nilikuwa busy tu, sina ubaya. Anyway, niambie uko aje? Bibi yake akamwambia mimi siko poa. Akamuuliza kwa nini? Juu na miss mechi ingine.
Alright.
Brian akamwambia ni vile siko, oh, ni venye siko karibu but weekend nitakuwa, hata nitakustua nikirudi. Na hiyo message za wenye walikuwa wanaongea jana Friday.
Dorothy, hapa naona nyumba imebomoka. Mimi na wewe sioni tukiendelea.
Uliniambia Brian ni nani? Kazini yako.
My dear. My dear. Hizo message umesoma wewe ama unasikiza kwa masikio?
Ndio hizi, ndio hizi.
Ndio hizi nimeona. Dorothy, fanya hivi wewe.
My dear.
Enda uchukue usijaribu kuniongelesha.
Gilbert. Gilbert. Nisikize, Gilbert.
Enda chukua watoto.
Gilbert. Come tuende kwa nyumba tuongee.
Chukua vitu zako zote.
Wacha kusikiza mambo ya stranger.
Na nisikupate kwa nyumba.
Nilikuwa nimekuambia aje? Gilbert, nilikuwa nimekuambia aje?
Nisikupate kwa nyumba.
Come Gilbert tuongee.
Nisikupate kwa nyumba. Hiyo hakuna cha kuongea.
Come to solve.
Hatuwezi solve hapa.
Hatuwezi solve kwa barabara. Tuende kwa nyumba, tuongelelee kwa nyumba Tusolve hii issue.
Chukua vitu zako na nimeenda.
Nimeenda.
Nisaidie mic yangu.
Kuja tuongee.
Sasa mimi unajua hata nimekusaidia mzee. Sasa unajua hakuna story ya pesa.
Gilbert. Gilbert, ona sasa. Nimekuambia vizuri sana, wacha kushinda ukinipeana simu kwa stranger. Una sasa tunavunja nyumba juu ya stranger.
Wacha ivunjike. Wacha ivunjike.
Tunavunja ndoa juu ya stranger.
Enda uchukue watoto na vitu zako uende.
Hakuna mahali ninaenda. Ndoa tumekaa miaka 20, hatuwezi haribiwa ndoa na stranger, mtu kwa barabara.
Sitaki kukuona kwangu hata kidogo. Nisikupate kwa nyumba.
Hatuwezi. Tunaenda kwa nyumba na wewe. Mimi siwezi, siwezi.
Nisikupate kwa nyumba.
Tuende kwa nyumba tuongee. Siwezi.
Hatutaelewana na wewe.
Siwezi, siwezi.
Enda uchukue vitu zako na uende kabisa.
Siwezi baki. Siwezi enda mahali, hakuna mahali naenda. Tuende tuongee. Hakuna mahali naenda. Tuende tuongee.
Mimi nimesema uende, chukua watoto, chukua.
Hakuna mahali naenda. Hakuna. Hakuna.
It is what it is, director. It is what it is. Kati hiyo kitu director. Tutegee ingine hapa. Hapa hapa tu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.